Mwana Mungu, tunakukaribisha katika kipindi chetu cha baraka cha neno la Mungu. Tunaamini umekuwa pamoja nasi katika kipindi cha maabudu, na sasa ni wakati wa matafakari ya neno la Mungu. Tunapoelekea katika majira ya maombi, kumbuka kipindi chetu kilichopita tulizungumza kwa habari ya vijana, namna ambavyo shetani amewafunga, amewakamata, ameua ndoto za wengi, ameua maono ya wengi, ameharibu destiny zao, na watu wa Mungu wakapoteza kabisa matumaini. Majira haya tunakukaribisha tena kwenye kipindi hiki cha baraka. Bwana achilie Roho wake Mtakatifu ndani yako. Tuko hapa na watumishi wa Mungu. Tunaye mwinjilisti hapa, atakapoleta ujumbe wa neno la Mungu atajitambulisha, lakini tunao waombaji mahali hapa ambao Mungu anatutumia kuweza kufikisha ujumbe huu na kuweza kuomba nawe mahali pale ulipo. Amini tu, Roho wa Baba yuko nasi, yuko nawe. Bwana ameachilia mafuta, nami naomba uweza wake na nguvu zake zikufunike. Karibu kwa kuungana nasi kwa kipindi hiki, na mkono wa Bwana uwe pamoja nawe kukubariki kwa namna tofauti na ya baraka sana. Nikukaribishe mtumishi wa Mungu kwenye kipindi hiki cha baraka cha neno la Mungu, kuweza kufikisha ule ujumbe ambao Mungu ameachilia kwa ajili yetu na kwa ajili ya kanisa, kwa ajili ya watu wa Mungu ambao shetani amewafanya kuwa mateka. Na watu wengi wana ndoto zao kwenye maisha yao, wana maono, lakini adui ameharibu, amewafanya wengi kuwa waoga, amewafunga, amewashika. Lakini maandiko yanasema usiogope, kwa maana nitakuwa pamoja nawe. Kwa hiyo tukukaribishe mtumishi wa Mungu kwa ajili ya kunena nasi na kufikisha ujumbe ule ambao Bwana amekupa kusema nasi. Na Mungu akubariki sana. Karibu sana.
Asante watoto wangu. Bwana Yesu asifiwe wapendwa.
Yes.
Amina. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Kwa majina naitwa Skola John, niko hapa Namtumbo, ni mwalimu. Nimefurahi kuungana na nyinyi. Nina maneno mafupi sana tutaenda kuongea, lakini najua kuna kitu utapata, hautaondoka hivi hivi.
Amen.
Mungu amedhamiria kusema nasi jioni ya leo.
Amina.
Mimi najua sijaja bure toka nilikotoka. Baba mchungaji amenipigia simu nije hapa, kuna kitu Mungu anataka kusema nasi jioni ya leo.
Amen.
Kwa kuwa tupo nje ya muda, naomba tufungue Kumbukumbu la Torati 31. Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6. Maneno ya Bwana anasema, iweni hodari na moyo shujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako naye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala kukuacha. Iweni hodari na moyo ushujaa, msiogope wala msiwahofu, kwa maana Bwana Mungu wako yeye ndiye anayekwenda pamoja nawe, hata kupungukia wala hata kuacha.
Amen.
Inaweza kama maneno hayo unayasikiza mara nyingi sana, lakini kuna kitu Mungu anataka kukumbusha tena jioni ya leo. Unaweza ukashtuka, unaweza ukashangaa kwa nini kila siku neno linajirudia, maana neno la Mungu halijagi bure. Jioni ya leo Mungu anatukumbusha kwa vile kuwa hodari na moyo shujaa. Inawezekana kwenye maisha yetu tunapitia mambo mengi sana, tunapitia changamoto nyingi sana, tunapitia mahekaheka mengi sana kiasi kwamba ni rahisi mtu kukata tamaa. Labda mara kwanza wakati unaanza safari ya wokovu ulikuwa ni mtu wa kusali sana, ulikuwa ni mtu wa kuomba sana, kufunga sana, lakini ghafla ukaona kama mbona ninasali lakini sioni Mungu akinijibu haya maombi. Unajikuta ile nguvu ya kuomba inaacha. Au tunakwambia wewe unamwabudu Mungu gani? Mbona toka umeokoka ulikuwa unaomba tuoni kitu kinatokea kwenye maisha yako. Tunaona bado uko vile vile.
Yes.
Hamna kitu kinabadilika. Bado unakuwa ni maskini, bado hata unaumwa lakini unajifanya unafunga unaomba lakini hakuna kitu tunakiona hapo.
Yes.
Bado unaumwa, bado unalazwa, bado ni maskini, huna hata nyumba. Lakini Mungu jioni leo anakuambia kweni hodari, safari ya kwenda kwenye hatima yako. Lesi labda Mungu anatamani uwe mtu mkubwa, mhubiri mkubwa, uwe mtu labda mfanyabiashara kimataifa, uwe mama kama mama tuseme labda Sara alivyokuwa mama wa kimataifa alivyojaza dunia yote.
Yes. Yes.
Mungu anatamani uwe hivi, lakini kufikia pale sio rahisi kama ambavyo sisi tunachukulia.
Amen. Naam.
Tunaona Sara angekata tamaa, angemdharau Mungu kumwambia wewe pamoja na umri wako huu utazaa mtoto. Sara akaliweka ile kitu rohoni.
Naam. Yes.
Lakini wewe sasa kidogo tu umeambiwa maneno ya shortcut, umekatishwa tamaa, hutaki kusikiza bana, basi ngoja niache kusali maana naona kitu kinatokea kwenye maisha yangu. Unakata tamaa. Usikate tamaa. Tunamwona Bartimayo kipofu pale.
Naam.
Tukifungua kwenye Marko 10.
Marko 10.
Marko 10.
Marko 10:46.
Marko 10 mstari wa 46, Biblia inasema wakafika Yeriko.
46.
Hata alipokuwa akishika njia kutoka Yeriko pamoja na wanafunzi wake na mkutano mkubwa, mwana wa Bartimayo, yule mwombaji kipofu, alikuwa ameketi kando ya njia. Naye aliposikia ya kwamba Yesu Mnazareti, aliposikia ya kwamba ni Yesu Mnazareti, alianza kupaza sauti yake na kusema, mwana wa Daudi, Yesu unirehemu. Na wengine wakamkemea ili anyamaze, lakini alizidi kupaza sauti, Mwana wa Daudi unirehemu. Yesu alisimama akasema, mwiteni. Wakamwita yule kipofu, akamwambia, jipe moyo, inuka, anakuita. Akatupa vazi lake, akaruka, akamwendea Yesu. Yesu akamjibu akamwambia, wataka nifanye nini? Yule kipofu akamwambia, Mwalimu, nataka nipate kuona.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Amina. Key point yetu iko hapa, yanamwambia Yesu akasimama akasema mwiteni.
Naam.
Wakamwita yule kipofu, akaambia jipe moyo, inuka, anakuita.
Naam. Yes.
Jioni ya leo Yesu anakuambia inuka, anakuita. Usikate tamaa. Bartimayo, let's say kwamba Bartimayo angekuwa ni mtu kusikiza ile maneno kwamba kelele bwana unatupigia kelele, mwache mwalimu anapita hapo usimsumbue. Angekata tamaa, ule uponyaji asingeupata.
Naam.
Ni sawa kwako wewe. Yale mambo ya kukatishwa tamaa tupa kule, achana vile sijui watu wanakudharau, wanakusenganya, achana nao. Wewe jipe moyo, inuka, anza upya safari yako. Simama, inuka, pendeza, oga vizuri, nenda kanisani, sali, funga kama unavyoweza. Usisikize, yani pamoja na kusali kote lakini mbona hapendezi? Wewe usiwasikize watu. Leo unaambiwa inuka, simama, kuwa hodari na moyo ushujaa. Yoshua pale ukisoma mstari wa sura ya kwanza ile Mungu amwambia kuwa hodari mara nyingi sana, anamwambia kuwa hodari, kuwa hodari, maana alijua safari kwenda Kanani sio rahisi.
Yes.
Kanani yetu sisi ni pale sehemu ambapo Mungu anataka uwepo leo.
Naam.
Mungu anajua hatima yako ni wapi, labda hatima yako ni kuwa mtu mkubwa.
Naam.
Sasa kama ni mtu akata tamaa mapema hii, sidhani kama inakuwa rahisi kufikia pale.
Amen.
Unaambiwa jipe moyo, kuwa hodari na moyo ushujaa, nao utashinda. Usisikize maneno ya watu, usiwe mpesi kukata tamaa. Umeumwa kidogo basi mimi kanisani hii wiki siendi. Kidogo tu watu waliumwa, Bartimayo alipiga kelele na upofu wake. Haujui hata mtu yuko huku yuko wapi, lakini anapiga kelele, mwana Daudi ni rehemu. Hakuacha, akapiga kelele, alikwambia niiteni huyo mtu. Na Yesu anataka mtu mwenye juhudi, mwenye bidii za kumtafuta yeye, sio yule ambaye leo maji moto baridi hata ueleweki upo wapi.
Naam. Yes. Yes.
Ndio maana tunaambiwa ukipata kitu cha kufanya kifanye kwa moyo wako wote. Mhubiri anasema hivi, kitu ambacho kimeshikana kwenye mkono wako ukitaka kukifanya kifanye kwa juhudi zote zako zote.
Naam.
Usisikilize sana. Ni point yangu ni pale kusiani, siku hizi walokole wengi au tuseme Wakristo wengi sana wanayumbishwa na maneno ya watu.
Kabisa.
Maneno ya watu yanaturudisha nyuma sana.
Kabisa.
Sasa usisikize maneno ya watu, mwangalie Bartimayo kumsikiliza mtu, alipiga kelele na Mungu anamwambia Musa, waambie watu wawe hodari, safari ya kwenda pale sio rahisi.
Amen.
Sio lele mama. Ndio maana wachungaji wengi sana wanatuambia safari ya kwenda mbinguni sio lele mama, kwa sababu inajulikana ni safari nzito na mambo mengi sana. Ukiwa na moyo mrahisi ni rahisi kurudi nyuma. Kwa sisi kama Wakristo jamani, na nyakati zilizopo hizi ni za mwisho, tujitahidi sana huenda kama vile Biblia inasema, kadri neno linavyotuagiza, maana kwenye Biblia kila kitu kipo.
Naam.
Jitahidi, inuka leo. Kama ulikuwa ni mtu wa kukata tamaa, simama, anza kusali upya.
Yes.
Kama ni kuabudu, wewe ni mtu wa kuabudu, abudu sana. Kama ni mtu wa kutafsiri maneno ya Mungu, tafsiri kadri uwezavyo. Yaani jitahidi sana kumtafuta Mungu, tuwe hodari, simama pale kwa miguu yako wewe, simama kwa zamu yako. Yesu anakuja, kila mtu anamlipa kulingana na ujira wake, Ufunuo kule inasema.
Amen. Yes.
Kwa usisikize sana mambo ya watu, jipe moyo, fanya kazi zako zingine, pia kumbuka kumtumikia Mungu pindi unapopata nafasi. Kuwa hodari na moyo wa ushujaa. Moyo wa ushujaa ni kufanyaje? Yaani ni kule kutokata tamaa rahisi sana, au kujifananisha na watu wa kidunia au hapana. Moyo wa ushujaa ni kupambana, kuinuka. Ndio unasema, unatukana, unakataliwa na ndugu, wewe unasema hapana, ninaenda no matter what.
Yes.
Unapambana. Unaambiwa kabisa sijui kesho yangu. Maana wewe tunajua ni leo. Jana imepita, muda tulionao sasa ni leo.
Naam.
Kama leo unaambia kanisani mimi sitaki, nitaenda kesho, unajua kesho nini kitatokea? Kwa tukipata nafasi ya kumtumikia Mungu tumtumikie, na mambo ya dunia pia, kutafuta mali si kwa ajili ya kuisha, tafuta kadri uwezavyo, lakini usiache kumtafuta Mungu, haijalishi ni nini tunapitia. Piga kelele uwezavyo kumtafuta Yesu, mwite, na Yesu masikio yake sio kwamba ameyaziba wala mkono wake sio mfupi. Yesu anasikia muda wote na yupo hapa kwa ajili yetu. Anasema hivi, najua ulimwenguni mnao dhiki, jipeni moyo, mimi nimeushinda ulimwengu.
Yesu hasemi uongo.
Kabisa.
Anajua kabisa duniani mambo ni mengi. Kuna sehemu Paulo anasema na yeye alijaribiwa kama sisi, lakini aliyashinda.
Kabisa. Naam.
Aliyashinda kupitia nini?
Yes.
Neno la Mungu. Sisi tunaona, nadhani sisi ni wasomaji wa Biblia. Mwenyewe kuna siku nikashtuka kwenye ile Zaburi 91.
Ndio.
Pale shetani anamwambia Yesu, maana ninaona kabisa kwamba kuna malaika wake atakuagizia. Na ile neno nikaliona kwenye Zaburi kweli kwamba Bwana atakuagizia malaika zake wakubebe. Na yeye shetani mwenyewe anajua neno la Mungu analijua.
Mikononi mwao watakuchukua.
Kwa nini sasa usilijue? Wewe ambaye unajaribiwa kila siku, kwa nini usilijue? Yule adui yako anajua kabisa maneno yamekaa hivi na hivi na hivi.
Yes.
Kwa sisi lazima tuwe wajanja, tulishike neno la Mungu. Kwa hodari sio tu hivi hivi, yani kuimba imba kwa Yesu na nini bila kujua neno la Mungu, hapana. Jua neno la Mungu linakupa ujasiri, uhodari. Ukitaka kulegalega kama labda mama apate mtoto, tunamwona Ana alikuwa mvumilivu akapata mtoto. Sijui labda wewe unaona maisha yako hayaendendi, tunamuona pale Selemani aliomba tu hekima lakini Mungu akamjalia na utajiri. Yaani hivyo tunatumia neno kuwa wajasiri na moyo uhodari.
Amen.
Tena jamani.
Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Mtumishi wa Mungu anasema safari ya kuelekea Kanani sio rele mama. Naamini kila mmoja amesikia ujumbe ambao Bwana ameachilia kwa ajili yake. Sijui wewe Kanani yako ni wapi? Kanani yako ni kitu gani? Una maono gani? Maanake Kanani ni kufikia maono ulionayo, au kwa kimombo mnasema destiny ya mtu. He? Kwa hiyo kufikia destiny yako sio kitu rahisi. Unahitaji kuwa na moyo wa ushujaa, unahitaji kupambana. Vijana wengi leo mmekuwa rahisi sana kukata tamaa. Mnapenda shortcut. Wakristo wengi wa leo wanapenda shortcut. Wakisikia mahali kuna miujiza ni spidi kukimbilia miujiza. Lakini sikiliza, miujiza ipo, Kanani ipo, inahitaji moyo wa kujikana. Mtumishi wa Mungu amefundisha vizuri. Mungu akubariki sana mwinjilisti, mtumishi wa Mungu. Somo zuri sana. Kanani yako kuifikia sio kitu chepesi. Bartimayo alikuwa kipofu, lakini mtumishi wa Mungu amesema kelele za Bartimayo ndizo zilimsaidia Yesu amsikie na Yesu amrudie. Kumbuka Yesu alishampita, lakini alipaza sauti, watu walimkatisha tamaa. Wako watu leo kidogo tu, watu wamekusema kidogo tu, mtumishi wa Mungu amesema watu kidogo leo wamekukatisha tamaa, umerudi nyuma tayari. Watumishi wa Mungu kama mimi wengi mpo mliokata tamaa, familia nyingi imekata tamaa. Nilizungumza kwenye somo lililopita, familia nyingi leo zimewakatia tamaa watoto wao, mabinti zao, kisa tu wameshikwa na dunia. Sikiliza, Mungu anaijua Kanani yako. Biblia inasema kama vile mtumishi wa Mungu alivyohubiri, nitanukuu tu mstari wa 6 kitabu cha Kumbukumbu la Torati 31 mstari wa 6 anasema, iweni hodari na moyo wa ushujaa, msiogope wala msiofu. Ni hayo tu mtumishi wa Mungu amezungumza. Iweni hodari na moyo wa ushujaa. Sio uwe hodari tu. Familia muwe hodari hapo mahali ulipo. Kwenye hiyo ofisi uwe hodari, kwenye mwanafunzi unayesoma huko chuo, lakini pia mwingine umemaliza chuo, una diploma, una masters, una degree na kazi hakuna. Sikiliza, uwe hodari, wachana na ulimwengu. Mbingu na nchi zimefanyika kwa neno la Bwana. Leo kupitia madhabahu hii tunalituma neno la Bwana, linakwenda kufanya uumbaji kwenye maisha yako, linakwenda kufanya urejesho kwenye maisha yako, linakwenda kubariki mahali pale ambako unaona kabisa umepambana kwa akili zako, umefika mahali umeshindwa. Kijana mwenzangu, amka, ni majira ya Bwana. Tumrudie Mungu, tukimbilie madhabahuni kwa Bwana. Mtumishi wa Mungu amezungumza na sisi, turudi, ni majira ya kuanza upya, na wala useme itakuwaje, anzia hapo ulipo. Pale ulipokatia tamaa ndiko hapo anza kuinuka kutokea hapo. Wamekutenga, wamekufukuza kazi, wamekufukuza kwenye ofisi zao, wamekuachisha ajira ulio nayo bila sababu kwenye hiyo ofisi. Sikiliza, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana haja na wewe. Umechoka, unaona unafanya mambo hayaendi. Leo nataka nikwambie, Mungu ana mpango na wewe. Mungu ana haja na wewe. Hajakuweka hapo kwa bahati mbaya. Haujazaliwa kwenye hiyo familia kwa bahati mbaya. Achilia moyo wako mbele ya madhabahu ya Mungu. Tutamwabudu Mungu pamoja hapa. Tunapoenda kwenye maombi, mwambie Mungu afanye kitu kipya kwako pia. Roho wa Mungu akaende kugusa. Umechoshwa na hali ulio nayo, umekata tamaa. Mungu hataki watu walio na nguvu, anataka vitu dhaifu sana. Mtu yule ambaye amejiona ni dhaifu, amejidharau, amejikatia tamaa, anajiona si kitu cha kufaa tena, huyo mtu leo Mungu ana mpango naye. Na hata wewe ambaye tayari kuna mafanikio upo nayo na unaona kabisa hapa sasa ninaweza, nataka nikwambie bado unahitaji mkono wa Mungu kukuwezesha. Oh Bwana, oh Bwana, haleluya Bwana. Abudu Pamoja nasi mahali pale ulipo, mimina moyo wako mbele za Bwana. Roho Mtakatifu aachilie mafuta wakati huu tunapoenda kuomba, na achilia hiyo neema juu yako. Oh, Bwana, Bwana, Bwana Yesu. Haleluya Bwana. Amen. Oh, Bwana. Haleluya Bwana. Amen. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, saa hii Bwana tunaachilia mafuta ya neema yako na kibali chako kwa ajili ya watoto wako. Mungu umesema ulituma neno lako katika ile Zaburi ya 107 mstari wa 20. Neno lako Bwana linasema, Bwana ulituma neno lako likawaponya na kuwatoa katika maangamizo yao. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti uliye hai, saa hii Bwana tunaachilia neno lako, tunaachilia nguvu yako inayokwenda kugusa kila mahali, inayokwenda kuachilia moyo ule uliofungwa, nafsi ya mtu iliyoshikiliwa. Wako watoto wako Bwana Yesu wamekata tamaa, wako watu wako Bwana, adui amewafunga, adui ameleta machozi, adui ameleta kilio, adui ameleta mapigo, ameleta uharibifu. Shetani na dunia imewatenga, dunia imewatesa, wamepigwa, wameharibiwa. Yako maono ya watu wako yameibiwa, maono yamechukuliwa kwa jina la Yesu Kristo. Naomba mkono wako Bwana ukainuliwe. Naomba Bwana nguvu zako Bwana zikawe juu yake sahihi, moyo wake ukiwa umemiminwa madhabahuni pako. Roho Mtakatifu, ninaomba achilia mafuta na achilia mguso wako, hata pakiwa na mtu ni mgonjwa mahali pale. Bartimayo alikuwa kipofu, aliachwa na kila moja, moyoni mwake alisikia habari hii, na Yesu alipopita alipaza sauti yake akisema, unirehemu. Nawe Bwana ukamrehemu, nawe Bwana ukamponya, nawe Bwana ukaachilia uzima na nguvu yako ndani yake. Naomba Baba sahi rehemu kwa ajili ya maisha ya watoto wako. Naomba achilia nguvu yako juu yao. Wako watoto wako ambao Bwana maisha yao, mioyo yao inakulilia, familia zinakulilia, wanandoa wanakulilia, vijana wanakulilia, akina baba wanakulilia, wana mateso, wana kilio, wana maombolezo. Bwana, ninaomba onekana. Wengine wamekataliwa na dunia, wanafanya mambo hayaeleweki, mambo hayaendi, maisha yao yamekuwa tabu, yamekuwa dhiki, yamekuwa kituko machoni pa wengine. Bwana, wamekamatwa watu wako, wamefungwa minyororo. Yesu, leo achilia nguvu yako, achilia mafuta kwa ajili yao, achilia nguvu na uweza kwa ajili yao. Damu ya Yesu Kristo iliyoachiliwa kwa ajili ya wenye haki, Mungu, mafuta ya neema yakamiminwe kwa ajili yao katika jina la Yesu. Sante Mungu uliye hai, sante Bwana uliye mwaminifu, tunakuinua, tunakutukuza. Oh, Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana Yesu, oh Bwana. Amen. Mungu akubariki sana mpendwa mwana wa Mungu. Tunakutakia majira mapya ya neema kwenye maisha yako. Mkono wa Bwana ukainuliwe kwa ajili yako. Mungu akubariki sana kwa sababu ya hiyo imani iliyoko ndani yako. Maandiko matakatifu yanasema, na huu ndio ujasiri tulio nao mbele zake, kwamba tukiomba jambo lolote sawa sawa na mapenzi yake, yeye anatusikia. Na tukijua ya kwamba anatusikia, basi tunazo zile haja tulizomuomba. Mungu akubariki sana. Lakini usiache kuendelea kufuatilia vipindi hivi vya baraka kupitia channel yetu ya YouTube. Lakini pia unaweza ukashiriki na watu wengine na Mungu akakubariki. Lakini unaweza kuungana nasi kwa kupiga simu yako Ili uweze kuhudumiwa pia kwa namba ya 0756 53 74 34, 0756 53 74 34, na unaweza ukapiga pia kwa Halotel namba 0621 06 31 39. Na Mungu akubariki sana. Amen. Shalom.